Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wangu wa Gospel Shine, nipende kukaribisha sana katika chaneli yetu siku ya leo. Na kama bado hujasubscribe basi usisahau kusubscribe, lakini pia usiache kutoa maoni yako. Siku ya leo nakuletea yale maombi ambayo unatakiwa kuomba kwa ajili ya kazi yako. Unajua unapokuwa unafanya kazi au umekuwa umeajiriwa sehemu fulani, unatakiwa uiweze kuiombea hiyo kazi yako. Sasa haya ni maombi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, maombi ambayo unaweza ukaomba kwa ajili ya kazi yako. Ombi la kwanza kabisa unalotakiwa kuomba, unatakiwa kuomba maombi ya shukrani kwa ajili ya kazi ulionayo. Unajua kuna watu wanatamani kuwa na kazi kama yako, lakini hawajapata nafasi ya kuipata kazi hiyo. Kwa hiyo unachotakiwa unapokuwa kwenye maombi ya kuombea kazi yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa kibali cha kuweza kuipata hiyo kazi. Na siku zote huwa hamnaga kazi mbaya. Unaweza ukasema kazi hii ni mbaya, lakini ukiwa huna ndio utajua kama hiyo kazi ni mbaya au ni nzuri. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumuomba Mungu maombi ya shukrani, asante kwa ajili ya hii kazi, kwa sababu unaweza ukaiona labda hiyo kazi ni mbaya, lakini kuna mwingine anatamani aweze kupata kazi kama hiyo. Kwa hiyo nikutie moyo siku ya leo, haijalishi unafanya kazi gani, kikubwa ni kazi halali. Wewe mshukuru Mungu kwa kukupa kazi hiyo. Tunaona tukisoma katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 18, neno la Bwana linasema shukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Unaona hata neno la Mungu linatuambia tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo shukuru Mungu kwa ajili ya kazi ulionayo. Ombi lingine unalotakiwa kuomba kwa ajili ya kazi yako, unatakiwa kuomba maombi ya kibali, kwamba Mungu akusaidie wewe uweze kukubalika katika kazi unayoifanya, uweze kukubalika katika ofisi unayoifanya, lakini pia bosi wako aweze kukubali. Lakini pia wafanyakazi wenzako waweze kukukubali. Unatakiwa ukatae kabisa roho ya chuki, roho ya fitina, roho ya uonevu, roho ya kudhalilishwa katika shughuli unayoifanya. Unajua kuna mtu mwingine anakuwa tu ana roho ya kukataliwa, anaingia sehemu unakuta yani hakubaliki, hata afanye jema gani ataonekana tu yani ni mbaya, umeona? Kwa hiyo unapokuwa upo kwenye kazi yako, basi omba ombi hili kwamba Mungu akupe kibali. Akupe kibali uweze kukubalika. Tunaona tukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia ule mstari wa 20 na 21, neno la Bwana anasema, Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unaona, kwa hiyo na wewe pia unatakiwa uombe maombi ya kibali katika kazi yako, Mungu aweze kukupa kibali uweze kukubalika katika ofisi unayofanya. Uombe Mungu akufadhili, Mungu akukinge dhidi ya uonevu, Mungu akukinge dhidi ya chuki, fitina na kudhalilishwa, bali akupe kibali uweze kuonekana, na chochote unachokifanya kizuri basi kiweze kuonekana. Sio mtu unafanya jambo zuri lakini watu hawalioni. Umekuwa ni mtu wa kukataliwa, umekuwa ni mtu. Kwa hiyo unatakiwa uombe maombi ya kibali uweze kupata kibali katika ofisi yako. Lakini pia ombi lingine unatakiwa uombe ulinzi wa Mungu katika kazi unayoifanya. Mungu akusaidie katika kazi yako uweze kulindwa, chochote unachokifanya kiweze kupata ulinzi wa Mungu. Unajua kuna ofisi zingine ukiingia kila mtu ana mambo yake. Kuna wengine wanaendeshwa na nguvu za giza, umeona? Kwa hiyo unatakiwa Mungu aweze kukulinda. Haswa haswa unakuta kuna mtu mwingine labda kapandishwa cheo, wengine hawajapenda, wanaweza wakakufanyia vibaya au wakakufitini au wakakufanyaje. Kwa hiyo unatakiwa uombe ulinzi wa kimungu katika kazi unayoifanya. Au unaweza ukaingia ofisini unakuta elimu yako wewe na ya bosi wako, yani wewe ndio una elimu kubwa kushinda bosi wako. Kwa hiyo unaweza Unakuta mtu mwingine hawezi kufurahishwa na hilo jambo, kwamba anajua muda wote na saa yote unaweza kumpindua pale ofisini, wewe ukawa bosi. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuomba Mungu aweze kukulinda katika shughuli unayoifanya, aweze kukulinda dhidi ya mambo mbalimbali, aweze kukupa ulinzi wa kimwili, lakini aweze kukupa ulinzi wa kiroho. Hilo ni ombi lingine ambalo unatakiwa uweze kuomba kwa ajili ya kazi yako. Lakini pia ombi lingine unatakiwa, unapokuwa na maombi yako kuhusiana na kazi, basi uombe maombi ya uaminifu katika kazi yako. Unajua unapokuwa unafanya kazi ya mtu kiuaminifu na kufungua moyo kabisa, kwa moyo mkunjufu kabisa, basi Mungu huwa anabariki pia kazi ya mikono yako. Mungu pia anakubariki ili uweze kupata chako. Lakini ukiwa ni mtu wa kona kona, mara umeiba, umedanganya, umefanyaje, mwisho wa siku unashindwa kupata baraka. Mwisho wa siku inakuwa ni laana. Kwa hiyo omba Mungu akusaidie uweze kuwa mwaminifu katika kazi unayoifanya. Ufanye kazi kiuaminifu kabisa. Usiibe wala usiwe mwongo mwongo katika kazi, usiwe na kona kona nyingi, simamia haki. Tunaona kwamba uaminifu ni moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Tukisoma katika ile Galatia 5 na ule mstari wa 22, tunaona hapa kuna matunda ya Roho, na tunda mojawapo ni tunda hilo la uaminifu. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa uwe mwaminifu katika kazi unayoifanya. Omba Mungu akusaidie roho ya uaminifu uweze kuwa nayo. Usiwe mtu wa kona kona, usiwe mtu mwongo mwongo katika kazi unazozifanya, kwa sababu Mungu huwa hapendi mtu mwongo. Kwa hiyo simamia uaminifu katika kazi unayoifanya, na ukiona unashindwa, basi ndo omba Mungu aweze kusaidia uweze kusimama katika haki, uweze kusimamia uaminifu katika kazi unayoifanya. Lakini pia ombi lingine unatakiwa kuomba, unatakiwa kuomba Mungu akusaidie uweze kupata hekima katika kazi unayoifanya. Umeona? Unatakiwa uombe Mungu aweze kukupa hekima hata katika maamuzi unayoifanya katika kazi hiyo. Yamkini wewe ni bosi, au una cheo hapo kazini, kuna watu wako chini yako. Unatakiwa muombe Mungu akusaidie uweze kufanya maamuzi sahihi. Au hiyo kazi unayoifanya basi uweze kupata hekima ya kuweza kuifanya hiyo kazi. Usienende kwa akili yako, bali omba hekima ya kimungu pale unapokuwa unafanya maamuzi, pale unapokuwa unafanya kazi yako. Mungu akusaidie ili uweze kufanya ile kazi kwa uzuri, lakini pia kwa hekima, bila kugandamiza wengine, bila kuumiza wengine. Maamuzi utakayofanya basi yaweze kukubalika na wote, usiweze kuwaumiza wengine. Kwa hiyo unapokuwa unaomba maombi kwa ajili ya kazi yako, omba Mungu akusaidie uwe na hekima katika kazi unayoifanya. Hilo ni ombi lingine. Lakini pia ombi lingine ambalo unatakiwa kuomba, unatakiwa kumwomba Mungu akusaidie usiwe na roho ya kiburi, lakini pia roho ya kujiinua. Unajua kuna watu wengine wanakuwa wana neema fulani hivi katika ofisi, kwamba anakuwa labda yani yeye ndo anayetegemewa katika ile ofisi, kwamba anajua vitu vingi, na yeye akiondoka pale kabisa pengo linaonekana kwamba fulani asipokuwepo kuna kitu hakijakaa sawa. Sasa unapokuwa upo kwenye nafasi kama hiyo, unatakiwa umwombe Mungu akusaidie ili roho ya kiburi isiweze kunyanyuka, au roho ya kujisikia, roho ya kujivuna kwamba nisipokuwepo mimi basi shughuli haziwezi kwenda. Omba Mungu akusaidie uweze kujitoa ile kazi kama ya kwako. Na usiwe na kiburi kwamba kwa sababu umeshaona kwamba wewe ndo unategemewa basi unakuwa una kiburi. Omba Mungu akupe uaminifu, omba Mungu akupe utiifu katika hiyo kazi. Lakini pia kataa roho ya kiburi. Ukiona kiburi kinataka kunyanyuka basi unaikataa ile roho, unamwambia Mungu nisaidie hii roho ya kiburi iweze kunitoka, kwamba pasipo wewe basi shughuli haziwezi kufanyika. Kwa hiyo omba sana Mungu akusaidie. Kama umepata kibali hicho cha kukubalika kazini, unajua vitu vingi, kila kitu ni wewe, usipokuwepo basi vitu haviendi. Omba sana Mungu akusaidie kiburi kisiweze kunyanyuka.
Kwa hiyo hayo ndio maombi ambayo unatakiwa kuweza kuomba kwa ajili ya kazi yako. Basi mimi nipende kukaribisha sana katika chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe, lakini pia kuacha maoni yako hapo chini, ni muhimu sana. Karibu sana katika chaneli yetu, mpaka wakati mwingine, asante.